Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Nimepata habari kuhusiana na Harmonize kwa yale ambayo ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unajua kuna vitu ambavyo vinamkera sana Harmonize kipindi hiki na hapendi sana kuwa mnafiki pale anapoona jambo haliko sawa. Sasa kwa miaka mingi sana kumekuwepo na upinzani na ushindani mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava baina ya Diamond pamoja na Alikiba. Lakini baada ya hapo, baada ya Harmonize kutoka katika lebo ya Wasafi, amekuwa ni adui namba moja wa Diamond Platnumz na amekuwa akiwaeleza kila siku kuhusiana na namna anavyopitia. Kuna mtu ambaye anataka kumshusha kimuziki na akazungumzia kuhusiana na wasanii wake ambao walirubuniwa na Diamond. Hapa nazungumzia Ibra pamoja na Anjella ambao walirubuniwa na Diamond ili kutoka katika lebo ya Konde Gang, au sio? Ni kitu ambacho waliweza kutusanua miezi kadhaa iliyopita. Sasa kwenye ujumbe wake huu ameandika maneno mengi sana, naomba nikusomee kwa umakini kabisa na tuelewe ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza Harmonize na anamlenga nani. Akaandika, kwa wanaosema sijui wacha kumuongelea mwenzio, tumieni akili basi au hata uelewa wa kawaida. Kwani nimejioji? Nimeulizwa kuhusu yeye, mlitaka nijibu kuhusu nani? Siwezi muongelea kwa mazuri because hata ufanye mabaya mia siku ukitubu Mungu anakusamehe. Ndivyo vitabu vinavyosema. Yes, so hata ukimfanyia mtu mazuri mia, mwishoni ukimtendea ubaya mazuri yote yanafutika. Kila mtu anajua kwamba alinisaidia nikiwa naanza hii safari. Na nilimpa heshima zote, sio story mpya. Nilipoanza kushine zaidi akaanza tena kupambana kuniua kimuziki. Ndiyo maana maada iliyopo mezani. Kulipisha milioni 600, maana yake aliiuza heshima yake yote. Sijafanya hivyo kwa msanii yoyote aliyepita mikononi mwangu tena, kipindi ambacho sikuwa na kitu kabisa. Kuniimba kwenye ngoma zake ni kutangaza rasmi kuwa mimi ni mshindani wake. Nao tatu, kuwashawishi kina Anjella Ibra, sijui kuwatafutia wanasheria ili ni kufifisha Konde Gang kwa kuwa anajua kabisa umefanya uwekezaji mkubwa. Sitoweza kwenda kuwa shida vijana wengine ni takata tamaa ili nibaki yeye mwenye lebo peke yake. So kifupi mwambieni yeye aachane na mimi. Siku akiachana na mimi hutonisikia na nyanyua mdomo wangu binafsi. Najua alipaswa kupewa heshima kubwa especially sana, especially kwa hii nafasi alionayo sasa kwenye huu mziki, ila kaiuza na bado anaitaka tena. Ukitaka kujua bado he sick of me, nikuulize tu, Mapua ni mbunge, kafuata nini redioni? Interview yake inahusiana na nini? Wala hata wimbo kama hajatumwa siku Mapua akinyamaza, sina time ya kumuongelea kabisa, la sivyo aishi mpaka ishe. La mwisho kabisa, huyo mnayemtetea ndio alivujisha video yangu ya utupu, alitoa amri isambazwe. Ehe, alimwagiza Baba Levo asambaze ili nikose ubalozi wa benki niliyokuwa nafanya nayo kazi kipindi niko. Pia alijua kwamba nitakufa kimuziki kwa stress na msongo wa mawazo. Mkiniona siku nakutana naye namsalimia sijui nini, jua tu I am very strong na sipendi kukaa vitu moyoni, ila ukweli ni kwamba hastahili hata salamu yangu. Kaongea maneno mazito sana kwamba kuna wakati mwingine anapitia changamoto watu wanachukulia poa sana, lakini anasema kwamba hayo yote watu hawaelewi kwa sababu yeye anapitia changamoto kubwa sana ya muziki. Kuna nakumbuka hata zile video za Paula kuitwa chumbani na vitu kama hivyo. Ni kwamba anatoboa siri kwamba Baba Levo ndiye alizisambaza ili akose dili la benki. Alikuwa anafanya kazi na CRDB, na kwa namna moja ama nyingine baada ya video kuvuja waka terminate contract, maana yake mkataba ukavunjwa, Harmonize akaendelea na mishe zake nyingine. Na ameongea haya kwa sababu anasema kwamba siku Baba Levo atakapokaa kimya Ndipo atakapokaa kimya, hatomzungumzia tena Diamond Platnumz. Sasa hapa ukiangalia kwa makini zaidi ni kwamba Harmonize ameongea vitu vingi sana. Anasema kwamba mtu unapomsaidia alafu tena ukaja ukaomba pesa kwa ule msaada ambao umempa, maanake ni kwamba ulikuwa humsaidii chochote, bali ulimkopesha msaada. Lakini kingine ni kwamba anasema alimsaidia kipindi wakati anaanza safari ya muziki, na kingine ni kwamba yeye Diamond aliwashawishi akina Anjella na Ibra na akawatafutia na wanasheria ili kuondoka katika lebo ya Konde Gang. Maanake ni kwamba alikuwa anataka Harmonize yani wale jamaa wasimlipe pesa, yani waondoke bure na ili abaki na lebo yake yeye mwenyewe. Yani kuna lebo lakini wasanii hamna, au sio? Alafu kingine anasema kwamba siku ambayo alikuja kushangaa ni jinsi ambavyo Baba Levo anakuja kumsema vibaya mitandaoni, lakini pia Diamond ndiye aliyesambaza hizo taarifa, aliyetoa amri ili hizo video zake za utupu ziweze kuvuja, na lengo hasa ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba yaani kuna bifu zito nyuma pazia, yani bifu lao limevuka mipaka. Sasa kitu kingine ni kwamba Harmonize hataki kabisa mazoea na watu wa WCB Wasafi, na hata ukiangalia hata kwenye interview alizofanya na Crown anasema kwamba yeye kimsingi yeye hataki unafiki kwenye hilo jambo, au sio bwana? Na alishazungumza kuhusiana na kumpiga Baba Levo kule kasino wakati wanacheza kamari, na alimpiga kwa sababu kwa namna moja ama nyingine alimvunjia heshima, lakini pia alimdisrespect Kajala. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma pazia. Kimsingi ni kwamba hili beef kwa kweli linaenda next level. Linaenda next level kwa sababu kimsingi ni kwamba sasa hivi mambo yanazidi kuchangamka, au sio? Na tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize kwa sasa hivi ukaribu wake na Alikiba wanasema kwamba pengine wameungana kwa ajili ya kumpoteza Diamond na wao waweze kushine. Sasa tunaona Harmonize ameweza kutoa onyo kwamba hatoacha kumzungumzia Diamond mpaka Diamond aache kutuma watu wake kumzungumzia. Kwa hiyo ndio kitu amesema kwamba hawezi kuisha mpaka iishe. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like pamoja na kucomment.